E bana, niko na maajabu yote ambayo yanapatikana kwenye helikopta mpya ambayo tuliambiwa Diamond Platnumz anaidropisha hapa TZA Tanzania siku ya Jumanne. Inawezekana pia unajiuliza kwamba kwa nini Chibu ameamua kununua helikopta mapema na si private jet ambayo tulikuwa tunaisubiri wote kama ambavyo tulijulishwa. Nilikufahamisha pia kwamba first ile private jet ambayo tuliambiwa inakuja, taarifa zake ziko pale pale, haijaahirishwa wala nini, na nafikiri pia Diamond Platnumz amezungumza mara kadhaa kwamba tayari private jet amekwisha kumalizana nao, kila kitu kiko fresh, so ni ndege tu kudondoka hapa nchini Tanzania. Sasa kuanzia juzi hapa Baba Levo alitujuza kwamba Diamond Platnumz amenunua helikopta ambayo hii inakuja kwanza afuzeni huu, kwa sababu tulishaambiwa kabla ya mwezi wa 10 kumalizika, private jet itakuwa imedondoka Tanzania. So tumepata hizi taarifa za helikopta. Nafikiri swala hili si geni tena, na hii imekuwa surprise kidogo kwa watu wa karibu na Diamond Platnumz. Wanasema pesa inaongea siku zote, mtazamaji wangu. Nafikiri miongoni mwa vitu ambavyo nitavitaja vinavyopatikana kwenye helikopta hii mpya, kwa mujibu wa mtaalamu wa majengo, hizi ndio sifa kuu nne ambazo zinapatikana kwenye ndege hii hapa. Nafikiri sio nne, ni zaidi ya nne zinazopatikana kwenye helikopta hii mpya ambayo tuliahidiwa Jumanne inadondoka Tanzania. So stay tuned, kwa sababu Jumanne kama ni kweli itadondoka Tanzania, basi tutakujulisha pia. Nafikiri pia Diamond Platnumz juzi hapa ametuonyesha matumizi mazuri ya ndege ambavyo imeweza kurahisisha safari zake kutokea SA South Africa kuelekea nchini Kenya, and akatoka Kenya pia akarudi nchini South Africa, yani SA. Jama, nafikiri nisipoteze muda wako, moja kwa moja tuzame wa kurungwa hapa tujue makubwa ambayo yanapatikana kwenye ndege hii hapa mpya kutoka kwa Diamond Platnumz. Vitu ni vingi, muda ni mchache. Basi bila kupoteza time yako nizame hapa kwenye database zangu ili mradi basi niweze kukupa zile sifa kubwa ambazo zinapatikana kwenye helikopta hii mpya ya Chibu mtoto wa Bi Sandra Diamond Platnumz. Bana, nafikiri utaenjoy kwa yale ambayo nitakutajia. Sema fresh pia nitaenjoy na weekend hii hapa kama utaniandikia ujumbe wako hapo ni sasa hivi kuja kwangu hapa mimi nilipo, ili mradi niweze kujua mawazo yako pia juu ya taarifa hii na ujio wa helikopta hii ya Diamond Platnumz. Eh bana, noma sana. Chana na zile Rolls Royce, tuko na mambo pia makubwa ambayo yamedondoka nchini kwetu kutoka kwa mtoto wa Bi Sandra, msanii wa kwanza. Wanasema pata pesa tujue tabia yako, lakini kama pesa ipo, matumizi unaruhusiwa kuyafanya bana, yale ambayo unahisi kabisa yako ndani ya uwezo wako. Baba Levo anasema niliwaambia kuhusu helikopta ya my boss Diamond Platnumz. Helikopta hii bwana haipo kabisa East Africa yetu hii hapa. Yani hapa East Africa ndege zote unazozifahamu wewe, hizi helikopta aina ya ndege ndogo hizi haipo kabisa, anayo tu Chibu D Diamond Platnumz. Sasa hizi zinakuwaga ni sifa za Baba Levo. Nikisoma hizi sifa hapa utaniambia kama kwa sifa hizi ambazo amezitaja mtaalamu wa majengo ni kweli ndege hizi hazipo kwetu Bongo ama zipo ni kelele tu zile za kumsifia bosi wake. Wewe pia unaweza kunipanga kwamba mwana ametujaza, mbona ndege hizo zipo sana tu. Mtaalamu anasema kwa sifa hizi ni East Africa nzima eti hakuna ndege hii. E bana, sifa nambari 1 unaambiwa inaweza kusafiri usiku na mchana. Hiyo ni nambari 1. Namba 2 anasema ina injini 2. Namba 3 anasema inapakia watu 8 kwa pamoja. Lakini namba 4 anasema ina uwezo wa kupambana na hali ya hewa yoyote hata kama ni mbaya kiasi gani. Mfano kuna mvua kali au joto kali au ukungu. E bana, hivi kwa sifa kadhaa hizi ambazo nimezitaja hapa unaweza ukaniambia, kwa sababu bado zinaendelea. Nafikiri zimefika mpaka namba 7. Kwa hiyo zinafika mpaka hiyo namba 7, lakini nimekutajia hizo za awali kwanza. Unaambie kwa East Africa hapa hakuna ndege hii ambayo kwanza eti inaweza kusafiri wakati wa jua kali. Noma sana, noma sana. Yaani unaambiwa inaweza ikasafiri pia wakati wa jua kali. Unaweza kuniambia pia kwamba ni kweli zile ambazo zinaweza kusafiri wakati wa jua kali ziko chache kinoma noma kutokea hapa TZA Tanzania, yani Tanzaniano. Mimi niendelee basi na nafasi ya 5 hapa ili vitu viweze kukaa sawa. Nafasi ya 5 anasema ina matanki makubwa ya mafuta, noti kwamba haina haja ya kutua tua kuongeza mafuta kama Dar tu Arusha ni moja kwa moja. Kwa mfano hapa labda Ni helikopta ipi ambayo huwa ina hizi tabia mfano za kutuatua kuongeza mafuta? Ina mimi sionagi bwana. Mimi naonaga chopa zikiinuka zimeinuka sana. Anasema eti hapa bwana ikinyoa, yani iking'oa nanga imeng'oa, yani kama ni Datu Chuga mpaka Chugani. Hivi kuna ndege kweli inaweza karuka inaelekea Mbeya ikitua Moro pia inaongeza wese, Iringa inaongeza wese kidogo. Bana mtaalamu wa majengo hapa kama unatupiga hapa, sema freshi. Nafasi ya saba na ya mwisho anasema spidi yake ni bara. Okay, sawa. Namba sita bwana nilisahau. Namba sita anasema inaweza kutumika kwenye kuokoa watu kwenye majanga au kuzima majanga ya moto kama ukitokea. Baba Levo, hii ni zima moto ama helikopta? Sema freshi bwana, sikizi tunamwamini sana Baba Levo. Unajua huyu ndo alitusanua kwamba Chibu ananua ndege na Diamond akaprove hiyo ni kweli. Vitu vingine kibao pia ametuprove ikiwemo mahusiano ya Zuchu na Chibu na tukaja kuthibitisha. Sasa tutabishaje kuhusiana na ndege ambayo inaweza pia kuzima moto? Jumanne ndio hapo inakuja, stay tuned, tutakuwepo hapa hapa Hot Chamber kukujuza kwamba oye, helicopter yetu is here, so stay tuned. Nafikiri tutaendelea kufahamishana. Mimi ni Tusamba, hapa ni Hot Chamber, see you next time.